Lakini kwa niaba ya jimbo zima tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba Wanababati sisi tuna deni. Deni hili tutalilipa kwenye serikali za mitaa, uchaguzi, kuhakikisha mitaa yote itakwenda Chama cha Mapinduzi na bila unafiki, kwa sababu kazi tumeiona. Lakini pia mwakani tutamaliza kulipa deni hili kwa kupeleka kura za kishindo kwa Mheshimiwa Rais wetu pamoja na chama chetu. Babati tuko salama, miradi ni mingi, mafundi wamepoteana, kazi ni kubwa. Ni kwa sababu we mwenyewe umekuwa ukisimamia kazi hizi na umekuwa ukitupa fedha hizi. Kwa tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia.
Za mitaa na tutakuwa na uchaguzi mkuu mwaka kesho. Haya yote yanatakiwa tutakapoenda kupiga kura zionyeshe kwamba kwa kweli kazi ambayo tumeipokea na sisi wenyewe tunakiri tumeipokea, tunaridhika nayo. Umetaja hii ya shule mpya ya milioni 500 hapa. Huu utaratibu haukuzoeleka. Mimi ni mbunge wa awamu ya tatu sasa. Kwa kweli tulikuwa tunasema serikali imejenga shule, lakini kimsingi kweli ilikuwa ni nguvu ya wananchi pia. Serikali inatoa mwongozo, lakini inatumika nguvu ya wananchi. Lakini serikali ya Samia ukisikia imejenga shule, imeshusha fedha seti kamili mpaka na madawati yake. Unasikia milioni 500, milioni 600. Mimi awamu yangu ya kwanza ya ubunge, awamu ya pili ya ubunge, ilikuwa nikizunguka nikitaja fedha za mfuko wa jimbo zilikuwa zinafunika fedha ambayo imetoka halmashauri. Yaani mimi nilikuwa najitandaza kwa milioni 42 za mfuko wa jimbo, nasomeka zaidi kila kijiji. Kila kijiji. Na tulikuwa tunaambizana wabunge hivyo, mbunge anatamba hapo amechangia mifuko 5 ya simenti. Pale kwingine kama walijenga vizuri hoja yao, amechangia mifuko 10 ya simenti. Kila kijiji mbunge yupo amechangia mifuko 10 ya simenti. Lakini ulipokuja utaratibu wa Samia zinashuka bilioni 7 zimejenga daraja, wewe unaendaje kutaja mifuko 5 pale? Yes, zimeshuka milioni 500 zikajenga shule kamili. Unasemaje shilingi, unazisemaje shilingi 90,000 za misumari? Kwa hiyo amefanya kazi kubwa na kwa sababu wabunge makini wameendelea kusimamia, basi ndio maana unaona fedha zikishuka kazi inafanyika. Madiwani makini wanasimamia, fedha zikishuka kazi zinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo na ninyi Mheshimiwa mbunge pamoja na madiwani wako, na ninyi endeleeni kufanya kazi. Hawa wengine wanaopita pita na kusema sema, Mheshimiwa Rais kupitia R4 zile hajazuia watu kusema, lakini basi wajitahidi wanaposema hata watambue kwamba na wenyewe nchi yao ni hii hii. Nchi yao na wenyewe hata unaposema nchi yako inabaki kuwa hii hii. Ndio maana hata mwili ukiwasha tunapojikuna huwa tunahakikisha haujichani mpaka yani utumii. Tutakushangaa sana ukisema palikuwa panawasha tu, umejikunaje? Umejikuna kwa kizinga cha moto. Kwa hiyo tuendelee kuenzi kazi nzuri ambayo inafanyika na huku tukiliheshimu taifa letu.